Kwanza nataka niseme kwa dhati, Mbeya mwaka huu ni hatari. Kama watu wanataka waje wajue ushahidi, hata hapa Mbalizi tu watu mpaka huko mpaka huko mpaka huko, halafu niache kuwafanizia kazi? Haiwezekani. Nitawafanizia kazi kwa nguvu zote. Mmenipa nguvu mpya, ndugu zangu wa Mbalizi, mmenipa nguvu mpya, na hili ni deni kubwa kwangu, na hili ni deni kubwa kwangu. Lakini kwa sababu niko hapa Mbalizi, nataka hata nieleze kwa uchache yale yaliyofanyika, kwa sababu tumekuja kuripoti yale tuliyoyafanya na mipango ya baadaye tutakayoifanya. Mtakapotuchagua, mkachagua na madiwani na mkachagua na mheshimiwa mbunge Njeza. Katika suala la elimu, ndugu zangu wana Mbalizi, tumeendelea kutoa elimu bila malipo, na katika eneo hili na jimbo hili zimetumika bilioni 5.47 na zimeongezeka shule 10 za msingi. Lakini si hilo tu, hata za sekondari za kidato cha 5 na 6 ziko 3, pamoja na nyumba za walimu ambazo tulifanikisha katika miaka 5 iliyopita. Katika suala la afya, ujenzi wa hospitali ya wilaya na vituo vya afya 3 ambavyo ni Irembo, Ikukwa pamoja na Santilia pamoja na zahanati 8 tumezifanya kazi katika kipindi cha miaka 5 katika wilaya hii ya Mbalizi. Najua inakuja wengine ni wilaya ya Mbeya vijijini, lakini saa nyingine tunalipoteza jina. Unapoita wilaya ya Mbeya vijijini, ungesema wilaya ya Mbalizi au wilaya ya nini, inaleta raha zaidi. Ndiyo mambo ya msingi ambayo nakwenda kuiangalia baadaye. Hata kuweka majina unaipoteza wilaya. Unaanza kuzungumzia wilaya ya Mbeya vijijini. Kwani hapa ni vijijini hapa? Hapa ni vijijini jamani hapa. Manyumba haya mazuri yote unaita vijijini? Nasema uongo ndugu zangu wa Mbalizi? Kwa hiyo haya nayo tutakwenda kuiangalia ili madiwani mtakao wachagua wakapendekeze hata jina zuri badala ya Mbeya vijijini, Mbeya sijui wapi wapi. Hii ni lazima ishike jina la maeneo haya. Na hata tunapopanga mipango, unakuwa unapanga mipango ya wanambalizi na wana wilaya hii. Mbalizi oye! Mbalizi oye! Lakini kuhusu maji, miradi 21 ya gharama ya shilingi bilioni 6.1 imeongeza upatikanaji wa maji. Na wakati fulani nilipita hapa, palikuwa na tatizo la maji, tukaamua zitolewe bilioni 3. Nilikuwa na waziri wa maji. Mradi ule naambiwa ni wa mserereko, maji yameanza kuja, kilichobaki ni kuyasambaza katika maeneo mbalimbali. Lakini lazima niwaambie ndugu zangu wa Mbalizi, tulikuwa tumekosa connection, hamkuwa na msemaji, na haya ndiyo makosa ya kuchagua kwa jazba. Mliniletea madiwani wa vyama vingine hapa, nasema uongo? Hayo ndiyo huwa ni malipo yake. Na mimi wana Mbalizi lazima niwaambie ukweli. Kufanya kosa ni kosa, kurudia kosa. Naomba mwaka huu mfanye mabadiliko makubwa. Mimi Mbalizi hii naifahamu, naifahamu sana. Miaka ile yetu tulikuwa tunaenda Tunduma kwenda kununua hata sabuni. Wakati huo huku palikuwa hakuna. Tulikuwa tunafika kwenye daraja moja, mnawakuta polisi ndio wamejaa pale. Tulichokuwa tunafanya, unateremka kabla ya daraja halafu unatembea kwa miguu. Daradara inakuja inakuchukulia huku. Zilikuwa zinaitwa express.
Nasema uongo? Kwa hiyo Mbalizi, ninyi hapa napajua ni mahali pa biashara, watu wana vision nzuri, watu wana mwelekeo mzuri, lakini mnajichelewesha saa nyingine, ndugu zangu. Na ndio maana swala la maji hakuna mtu aliyekuja kuniambia mpaka siku nilipopita hapa. Sasa mwaka huu mniletee madiwani wa CCM, mniletee madiwani, kwa sababu maendeleo hayana chama.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 174983. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.